What's up Tanzania, what's up Green City, Shogoo TBT, Tusa baby, Tusa, niko zangu kitaani sasa hivi. Sasa katika harakati za kupita pita nikakutana na mshikaji anaitwa Ninja. Of course tulizoea kuona maninja kwenye movie fulani hivi za kutishatisha, alikuwa na wanaonekana kama majambazi fulani hivi. Sasa hivi nikasema so kesi so deni, ngoja nipige naye story Ninja na tutafahamu vitu vingi sana kutokea kwake. This is Ambwene Media. Bro, mambo vipi?
Waga.
Ni aje?
Shwari.
Unyama?
Shega shega.
Tuambie hii style yako ya muonekano ilivyoanzia na ni kwa nini umeamua kuonekana kwa style hii?
Kwanza kitu ambacho watu hawakijui kuhusu mimi ni kwamba mi nimeishi outside of country kwa muda wa miaka kama 3. Yeah, of course niliingia America na nikaona how watu wana create vitu kama amazing. Unajua watu wanajitofautisha sana. Yeah, nikaona akili yao imekuwa kama ni pana sana, wanapenda kufanya vitu vya utofauti. Yeah, until nime come back Tanzania. Yeah, nikaona sio vema kwa sababu wao wanafanya uninja ni style fulani kama ya kijambazi zile, si unajua? Mimi niingize hii kitu kwenye tasnia ya entertainment. Yeah.
Kwa jinsi ninavyoifahamu nchi yangu pendwa ya Tanzania, yani mtu ukionekana hivi ni vigumu sana kukubaliwa na watu. Yani kwa mfano unaweza ukawa unatembea barabarani, yani mtu kukuamini au kukubali hata kukupa salamu pia ni kitu ambacho hakiwezekani. Vipi kwa upande wako, ni mtu ambaye unakubaliwa kitaani au barabarani unakotembea au ni mtu wa kwenye mandinga makali nini?
Kwanza nianze na ili vazi au inanipa changamoto sana kuhoji watu. Ya, changamoto ni kubwa sana. Yaani unaweza kukuta nikakutana na watu wengi afu nikahoji watu wachache. Changamoto ni kwamba kila mtu anataka, wewe huwezi kunihoji mimi umejificha. Unaona vitu kama vile vinanikata sana. Sometimes nishapitaga Green City hapa hapa, kuna sehemu nishafikaga. Ya, kuna bro nikamwambia mzee nataka nikuhoje, akaniambia wewe mimi na Tulia Ackson, mimi mdogo wake Tulia Ackson. Zile anaweka kama maulinzi fulani kwamba au jamaa jambazi nini zile. Kwa hiyo somehow nimeanza kueleweka, ila kwa mwanzo ilikuwa ni mtihani sana, unajua. Yeah.
Okay, wakati unaanza kupata idea kutumia mavazi kama haya, kuna wengine unakuta labda hata tukianzia swala la majina, kuna mwingine anapokuona tu anakwambia mwanangu wewe unaitwa Tusa, kwa nini usijiite Tusa fulani, yani ukawa na vitu fulani na swaga. Pengine labda na wewe ulikutana na washikaji huko sehemu ambako huko akakwambia bro, ukionekana hivi unakuwa fresh, au ilikuwa ni idea yako tu mwenyewe?
Ukiangalia mimi ni mtu wa, mimi ni designer fulani hivi. Yani mimi ni mtu wa kudesign sana. Kama unamkumbuka Spider wa Mchongo alikuwa ametrend sana kibongobongo Dar es Salaam, mwanangu kabisa yule. Lile vazi lilikuwa ni idea yangu, na mimi pia nishatengenezaga vazi kama lile lilikuwa linaitwa Venom. Spider ilienda, Venom ilibaki. Umeona? Mimi na washikaji kibao ambao nimewapa idea kina Clam Vevo sasa hivi ni watu. Kwa hiyo mimi ni mzee wa idea. Yaani kwenye upande wa kumdesign mtu bana mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi na mimi kujidesign. Kwa hiyo nikajidesign fresh afu cheap tu afu mambo yakawa fresh, umeona. Kwa hiyo mawazo ya watu yalikuwepo kwamba nilivyolifanya tayari wakasema hii kitu ni kubwa sana, hii kitu ni kubwa, ni content zile zilikuwepo sana ujue. Kwa hiyo namshukuru watu wameweza kunipa support. Wameweza kunipa support. Mwanangu ulichokifanya hiyo kitu ni kubwa zile.
Kuna baadhi ya sehemu zitakuzuia sana kuingia kwa mavazi haya. Kwa mfano labda ukapata mwaliko labda bungeni, au labda kama ni mtu wa dini labda msikitini, kanisani, bila shaka huwezi kuingia na mavazi haya. Pengine huzani hata ofisi za serikali, sidhani kama unaweza kuingia na mavazi haya. Unafikiri hilo linakupa ugumu gani wewe kwa upande wako?
Ugumu ni upo kwanza, sio huko mbali sana huko unakoongelea. Mwanjelwa tu pale mimi nishakamatwa na polisi, nikakaa lock up siku 4. Yeah, upelelezi zaidi. Nikamwambia mimi hii hawataki kuamini, nikaskani vyeti. Yeah, bado watu hawataki kuamini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina happen. Kwa hiyo kukamatwa sio kwamba mara moja mara mbili. Mimi nimekamatwa sehemu nyingine nishakamatwa Dar es Salaam nimekamatwa. Yeah, kwa hiyo ni changamoto nyingi napitia, sio kwamba kirahisi rahisi mtu anaona hapana, changamoto napitia nyingi, umpita tu benki watu wameshakutilia wasiwasi. Wamekukamata tayari, umeona. Ila namshukuru Mungu kwa sababu bosi wangu ni tight, neno moja. Kwa hiyo kidogo anakuwa anatupa nguvu pia kwamba huyo ni mwanangu, nafanya naye kazi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kidogo.
Okay, kuna mtu anakutazama sasa hivi anataka kufahamu ile vazi lako lina miaka mingapi mwilini mwako?
Yeah, halina miaka. Ni kama miezi 6 hivi tangu tume create, ni kama miezi 6.
Vipi mapokezi ya washikaji, mapokezi ya familia, kama mwanao, kama mtoto wao, walipokea vipi swala hili la wewe kuonekana kwenye muonekano huu?
Ya, Kila kitu kwenye familia, kwa sababu familia ni moja kati ya kitu ambacho kinapenda sana mtoto. Haijali sana mafanikio ya mtoto, inahitaji kwanza mtoto awe kwenye namna fulani. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta wazazi wanaona kama anazingua hivi. Wanaona dogo linazingua, lishakuwa ni miaka 18 tayari ameshavuka, kwa hiyo anafanya kile anataka. Kwa hiyo anyway wananiambia acha acha, lakini the way mimi naambia ya subirini, kila kitu huwa kinakuwa na matokeo. Yakitokea positive itakuwa shega, negative fresh touch.
Hebu mzungumzie Ninja ni mtu aina gani? Yaani ni mtu wa aje, yani mtu ili akufahamu.
Ambao mfahamu kuhusu Ninja, Babylon Bees, wizi wa watu, mwana Pevembela, Mage Mpelage, ni mshikaji fulani hivi ambaye hana dharau kabisa. Yaani ni mshikaji fulani wa watu, umeona? Kwa hiyo ndo ukubwa wangu ulivyo. Mimi naongea na kila mtu ninayemwona mbele yangu, sijaishi mtoto mdogo, sinaga dharau, japo nina gari, nina nyumba kubwa. Kwa hiyo sijawahi eti kumdharau mtu. Hapana.
Ninja ni mshikaji gani ambaye huwezi kukaa naye nyumba moja, yani hata iweje, yani hata wakushikie bastola hivi, yani huwezi kukaa naye nyumba moja?
Mwenye mkono wa bilika.
Mkono wa bilika.
Hamna, ni washikaji fulani hivi, yani sio Wanyamwezi yani. Mnaweza kuwa mna kitu kimoja ila akaona kama chake ndo kina, yani akitakiwa kiishe. Si wakubali.
Okay. Mwanangu, kama una mkono wa bilika huwezi kabisa kukaa nyumba moja na Ninja. Vipi kwa upande wa baby girl, alipokeaje ile swala yuko kuonekana hivi?
Kinyamwezi kwanza. Kwanza mimi sina baby girl wala nini, yani mimi niko single. Kwanza mimi bado ni mdogo sana unajua.
Ninja, why?
Serious, mimi nimezaliwa 2005. Serious, alafu unaweza kufikiri nakuzingua.
Oya.
Mimi nimezaliwa 2005, kwa hiyo time ya kuoa bado. Hata mzee akasikia hata nina mchumba tu, haita make sense.
Lakini watoto 2005 tunaona sasa hii the way wanakuwa wako busy kwenye mahusiano, wengine wanadiliki mpaka kujua kabisa, yani mahusiano yanawachanganya. 2005 ni watoto ambao kwa umri kama endaenda kidogo.
Yeah. Mimi sijui kupenda. Yeah, kwa hiyo hata sijawahi kupendwa ndo tatizo. Kwa hiyo mimi naishi tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia hujawahi kabisa huko kwenye mahusiano?
Mimi? We hapana. Mimi ndo hivyo, yani mimi nina wanangu. Ukisema mahusiano labda yale ya kishikaji, yani mimi wanangu sana. Unaweza kukuta kuna wanadada ni wanangu kinoma, yani. Naishi nao fresh afu ndo hivyo, ila sijui dating sijui nini, hapana.
Kwa mfano ikitokea tu mwanamke akatokea tu kukukubali, yani akataka muwe mna date, utamwambia nini?
Akiniambia hivyo hawezi kuniambia kwa sababu mimi nishaishi sana unajua. Kwa hiyo sijaambiwa hivyo, kwa hiyo ni ngumu sana kuambiwa hivyo.
Okay, sawa mshikaji wangu. Kwa hivyo kwenye hili vazi ni black tu au kuna muda tutakuona umevaa white, kijano, njano, blue hivyo?
Mambo ni makubwa na watu wasubirie vitu vikubwa. Idea haziishi. Kwa hiyo kuna vazi lingine tayari liko outside of country, wapo wana create. Lingekuwa lilishatumwa likafika, lakini kuna vipimo vilikosewa. Unajua sasa hivi tunataka tuende kidigitali zaidi. Kuna vipimo vilikosewa, umeona? Kwa hiyo limerudi tena, lile limebaki, kwa hiyo limeagizwa lingine ambalo vipimo viko sahihi. Kwa hiyo wategemee kitu kikubwa, kitu ambacho kinakuja ni kitu kikubwa sana. Yaani kitu kikubwa. Unaona ile spider anarusha sha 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 vinadaka kule. Yale mapanga ya kininja yanaenda yanarudi yale. Hivyo vitu vimesha create, kwa hiyo viko njiani vinakuja. Kwa hiyo yani mimi hata ukiwa na simu kule, mimi naweza nikairusha nikaichukua simu yako nikaweka mfukoni, maisha yakaendelea. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, nataka tutengeneze uhalisia kidogo.
Kwa hiyo soon tu tutegemee kuona vitu vikubwa kama hivyo hapa.
Yeah, okay.
Yeah. Ni kitu gani ambacho ungependa kushare na mtu sasa hivi ambaye anakutazama, kitu ambacho mimi sijakuuliza alafu unapenda tu mtu ushare naye?
Kitu ambacho hujaniuliza lakini
Unapenda kushare na mtu ambaye anakutazama?
yeah, hajaniuliza kwamba mimi napenda washikaji wa aina gani. Bwana, mimi napenda washikaji wale ambao wananikubali. Napenda sana mwanangu. Kwa hiyo mtu kama anikubali naishi naye, ila watu wanaonikubali mimi mwenyewe nawakubali kinoma noma. Shout out.
Okay. Asante sana kwa muda wako. Hii ni Ambwene TV. Mimi naitwa Tusa Baby Tusa, nilikuwa na Ninja. Endelea kututazama.